TV, nuru ya ulimwengu.
Mapacha. Mzee Hasani alicheka akagarauka kwenye mkeka. Yaani Doni bwana, yaani hapa kwanza tukawa tunakumbuka Doni. Nikamwambia yeye. Basi toka hapo sasa kila mtu anapigia, kila mtu. Tunashangaa taarifa zimefika mpaka huku kanisani. Basi nilipokuja nikaeleza ni kweli. Mwisho wa siku anaona baba alikuwa anatembelea muda wote, japo mimba yangu ilikuwa na mitihani hapa na pale, lakini kila nikimpigia simu ananiambia usiwe na wasiwasi, yaani uko vizuri. Nimeandikiwa nizae kwa operation, ilikuwa Ijumaa mida ya saa 8, lakini daktari akasema pressure imekuwa juu sana, hatuwezi kufanyia operation, njoo Ijumaa ijayo. Kabla ya Ijumaa, siku ya Jumatatu mimi nimejifungua kawaida. Kwa hiyo sina mengi sana, ila nina furaha kubwa sana na sijajua, naambiaga mzee Hassan tunamwandalia nini Doni. Doni amefanya vitu mimi siviaminiki. Lakini mpaka dakika hii, kumbe ukiwa kimya Mungu anakuona na anakufanyia kitu. Kwa sababu mimi sijawahi kumtoka watu mseme hapa, sijawahi tena kumfanyia ukorofi mwenzangu, lakini anaongea maneno nini, yaani niko kimya. Ukimya wangu Mungu ameuona. Na jinsi nilivyokuwa nasema sasa hapa, Mungu ameniona. Sijawahi kumshtakia Doni hata mara moja kwamba naambiwa mchawi na utanivunja miguu kama ulivyomvunja mama wa picha ya ndege. Sijawahi. Nikanyamaza tu kimya, na sasa ile alikuwa anaona nikitoka hivi kwenda uani nafuatiliwa. Wewe kama una vitu vyako vibaya vilete hapa. Wewe mbaya sana, unamuumiza mwenzio. Mimi niko tu kimya, lakini Mungu aliyaona kwamba mimi sina chochote, kaamua kunipendelea kunipa hii zawadi. Jamani, ni hawa watoto mnao hawana shida yoyote.
Ni watoto kabisa.
Ni wako vizuri, watoto wa kike wote.
Kwani watoto kabisa. Waweke vizuri na Don TV wapate. Jamani, hao ni watoto kabisa. Sema wewe manabii hao bana watakuwa watoto wa mchongo, maepo tu. Haya hapa. Jamani, maepo yameleta muujiza. Nipigie makofi. Mpe na Yesu makofi ya upako. Weka sadaka yako nzuri ya makofi. Kwa hiyo wana nywele nzuri. Simama tuwaombea watoto. Sogea hivi. Simama tu hivi. Nyosha mikono yako miwili juu. Sema, Bwana Yesu, tunaomba ulinzi kwa hawa watoto.
Bwana Yesu, tunaomba ulinzi kwa hawa watoto, umetupa kama zawadi na furaha kwa ajili ya kanisa.
Umetupa kama zawadi na furaha kwa ajili ya kanisa. Tunawaombea ulinzi na afya, wakuwe katika kimo wakikupendeza Mungu pamoja na watu wote.
Tunawaombea ulinzi na afya, wakuwe katika kimo, wakikupendekeza Mungu pamoja na watu wote.
Umeleta sadaka hii iwe baraka, iwe neema, iwe amani.
Umeleta sadaka hii iwe baraka, iwe neema, iwe amani, wafanye kuwa na afya, wakinge na wachawi, wakinge na mapepo, wape ushindi kwa jina la Yesu.
Wafanye kuwa na afya, wakinge na wachawi, wakinge na mapepo, wape ushindi kwa jina la Yesu. Waombee baraka mahali walipo. Baba, kwa jina la Yesu tunaombea baraka siku ya leo, wakuwe katika ukima, wakiwa na afya bora.
Baba, katika jina la Yesu nakwenda kutamka baraka kwa ajili ya watoto hao walioko mbele ya madhabahu yako. Baraka zako zikapate kuendana pamoja na mema.
Neema yako Bwana iwe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Hiyo baraka ikapate kuwasimamia kwa ajili ya yote, na ukatendee kwa ajili ya yote.
Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Amen, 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 amen.
Usisahau kwamba aliyesababisha watoto hao watokee ndiye yule ambaye alikuwa anaitwa hana nguvu za umeme.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Umeme ulirudi, na kwenye umeme huo huo tukapata watoto mapacha huyo.
Ndio. Amen.
Sema amina.
Amina.
Eti wewe umeme hana, umeme umerudi na watoto wametokea.
Umerudi kabisa.
Bwana na wewe akutokee.
Amina.
Yesu akutokee.
Amen.
Yesu afanye jambo.
Amen.
Sema Bwana tenda na kwangu.
Bwana tenda na kwangu.
Una jambo lingine la kumalizia?
Mimi naona niishie hapo tu.
Uishie hapo tu. Mungu akubariki sana.
Amina.
Mzee Matola, una la kusema?